Nimekuwa nikijaribu sana kuweza kurekebisha zile taarifa ambazo zimekuwa zikienda tofauti na baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakijaribu sana kuweza kunikomentia kwa lengo la kutaka ukweli na ule uhakika. Yaani kuna baadhi ya watu ambao pia wanaamini kabisa kwamba kumekuwa na baadhi ya posti ama kumekuwa na taarifa ambazo zimekuwa zikikiusha kabisa umma kwamba Paul Makonda labda hali yake imekuwa ni mbaya sana kiasi kwamba labda pengine imeweza kupelekea kifo, lakini la hasha, huo ni uongo na sio ukweli. Lakini taarifa ambayo still bado tuko nayo na tunazidi kurun nayo kwenye platform tofauti tofauti ni kwamba Paul Makonda mpaka sasa hivi ni kwamba yupo chini ya uangalizi na bado anaendelea kuwa na matibabu ambayo itamfanya aweze kurejea kama kawaida yake. Lakini kwa taarifa ambazo pia zimekuwa zikienda tofauti kwamba labda pengine katika kile chakula ambacho labda pengine ndo kimehusika kuweza kusababisha kifo chake, huo ni uongo na ni uzushi tu ambao umekuwa ukiendelea katika mitandao ya kijamii. Lakini ni kwamba mpaka sasa hivi ni kwamba yupo katika matibabu ya awali ambayo anazidi kuyapata akiwa katika nchi ya South Africa. Hivyo kwa zile taarifa ambazo zimekuwa zikienda ndivyo sivyo, manake kama ulikuwa una mashaka ama una ile taharuki ya nafsi yako, manake nimeweza kuweka sana kuweza kurekebisha kama kawaida. Lakini ni issue ambayo iliweza kuendelea kwamba ni kweli aliweza kuwekewa sumu kwenye chakula na yule adui yake ambaye pengine anaweza akawa ni mtu wake wa karibu ama anaweza asiwe mtu wake wa karibu. Na kiuhalisia na kitanzania kabisa tumezoea kwamba always asilimia kubwa sana adui unaambiwa hatoki mbali, lakini sisi cha msingi na the best thing ambacho tunatakiwa kuweza kufanya kama Watanzania ni kuendelea kuwa na hope kubwa sana ya kuwa Paul Makonda atarejea kama kawaida yake katika usalama wake na kurejea katika majukumu yake. Ila nini, tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboy Media, usisahau kuweza kusubscribe, kulike and comment to be the first one to get our update.